Naibu Katibu Mkuu wa Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia Uchukuzi Dr. Ally Possi amewataka washiriki wa mafunzo ya utafutaji na uokoaji kupitia Shirika la Bahari Duniani IMO kupata masuluhisho kuhusu utafutaji na uokozi ili serikali iweze kuchukua hatua dhidi ya mapungufu yaliyopo. Dr. Possi amesema hayo katika mafunzo ya utafutaji na uokoaji yanayofanyika jijini Dar es Salaam.
Kama nchi zetu tunakosa vifaa vya kisasa vya utafutaji na uokoaji, lakini pia tuna ishu ya kibajeti, lakini pia kuna ishu ya mfumo gani utumike. Kwa hiyo wataalamu wakae siku 5, wafunzane, lakini pia waje na mapendekezo ambayo kama sisi serikali tutaendelea kuyachukua, na kama serikali pia ni mwanachama wa mikataba ya kimataifa ambayo yote imesisitiza kuhusu utafutaji na uokoaji kwa vyombo vya majini lakini pia vya anga pale matatizo yanapotokea, iwe ajali, iwe hitilafu nyingine ambayo itahitaji uokoaji na utafutaji.
Amesema ni vyema nchi ikawa na vifaa vya uokoaji ili kuisaidia kukuza uchumi wake kwa urahisi.
Kama unavyofahamu, serikali yetu kwa sasa imewekeza kwa kiwango kikubwa sana katika sekta ya anga na majini. Hivyo uokoaji na utafutaji ni jambo la umuhimu sana ili kuhakikisha usalama wa vyombo vyetu na maeneo yetu hususan majini yanakuwa salama, lakini pia tunatambulika kimataifa kwa ajili ya usalama huo. Kwa hiyo kongamano hili au mafunzo haya ni muhimu kwanza kwa wataalamu wetu kupata ujuzi na manufaa ya kisasa.
Kaimu Mkeyenge ni mkurugenzi mkuu shirika la uwakala wa meli TASAC amesema Tanzania ina kilomita 1500 kwa ukanda wa bahari ya Hindi pekee, hivyo kuna haja ya kutekeleza mkataba ambao Tanzania umekubaliana na Shirika la Bahari Duniani ili kukidhi mahitaji ya taifa.
Kwa sasa ni wakati mahususi kutokana na eneo letu la maji ambalo ni kubwa takriban kilomita 1500 kwa ukanda wa bahari ya Hindi, lakini pia vile vile kama mnavyojua tuna maeneo ya maziwa, mito na mabwawa makubwa kabisa nchini. Hivyo basi bila kutekeleza matakwa ya mkataba huu tunaweza tukawa tunapata shida tunapopatwa na majanga ya namna hiyo, lakini tunahitaji yafanyike hapa Tanzania ili uelewa uwepo kwa umma wote au kwa wale wadau kabisa wa karibu ambao wanaweza wakawa msaada mkubwa pindi tunapopata majanga haya. Kwa hiyo mafunzo yamekuwa yakifanyika, lakini si makubwa kama haya ambayo sasa hivi tunajaribu kuyaleta zaidi.
Amesema ipo haja ya kuwawezesha wataalamu hao ili wawe bora katika utendaji wao wa kazi.
Kwanza kabisa ni kuwawezesha wale wadau ambao wote wanahusika na masuala haya ya utafutaji na uokoaji katika maeneo ya bahari. Mmeona vyombo vya ulinzi hapa na usalama vipo. Kwa hiyo mafunzo haya yataenda kuwawezesha watu hawa kuwa wazuri katika maeneo hayo, lakini pia vile vile kujiweka karibu na shirika hili kwa ajili ya programs nyingi ambazo zinaweza zikaja nchini kama fursa mbalimbali ya kukuza vipaji, lakini pia vile vile kukuza uwezo wa wadau ambao wanahusika katika sekta hii ya usafiri majini.
Shukuru Nziku, mwongoza ndege mkuu ATCL, na Kapteni Alex Katama ambaye ni msimamizi kituo cha utafutaji na uokoaji majini wanaeleza namna mafunzo hayo yatawasaidia katika kutekeleza majukumu yao.
Kwa hiyo sisi kama wadau kutoka usafiri wa anga, mafunzo haya yatatusaidia sana, maana yanatujengea uwezo ili kuweza kusimamia shughuli zote za utafutaji na uokoaji katika usafiri wa anga ambao unahusiana na usafiri wa ndege.
Staff wa TASAC wanaofanya kituo cha utafutaji na uokoaji wanahitaji kujengewa uwezo. Kwa hiyo tunaangalia namna ambavyo tunaweza kushirikiana na wadau ili kama kuna chombo kimepata shida baharini au angani tuweze kushirikiana. Na kushirikiana manake lazima kuwe na mpango maalum. Kwa mpango huo, msipokuwa pamoja kama hivi, msipokutana, hamwezi mkatekeleza mpango wa utafutaji na uokoaji ambao tunao. Kwa hiyo kwa kukutana hivi sasa hivi tunakuwa na uelewa pamoja ili litakapotokea tukio tuendelee kushirikiana.
Mafunzo hayo ya siku 5 Kupitia mkataba mahususi unaohusiana na masuala ya utafutaji na uokoaji ambayo yalianza mwaka 1985, yanalenga kujiandaa na majanga yanayoweza kutokea, ukizingatia taifa limewekeza katika sekta mbalimbali, hivyo ni lazima kuhakikisha usalama upo nchini na nje ya nchi. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Loven Kefa, mimi ni Zetuni Mkwama wa Daily News Digital.